Unapitia shida. 27, kimbia. Huyo hapo, kimbia. 27. 27, njoo. 27. Run, run. 27, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu. Naona umezaliwa mwezi wa tatu, mwaka wa 90 na 1, 90, kwenye 90. Naona mwezi wa tatu. Nikaona siku ambayo umezaliwa mama alikuwa na shida akiwa na miezi mitatu. Na wewe ulizaliwa mwezi wa tatu. Na hiyo shida ambayo ilikuwa mama yangu anahangaika sana na kula mkaa, alikuwa anauza pombe kienyeji, alikuwa anauza pombe kienyeji, alikuwa anauza pombe ya kienyeji. Malado soko ya lebo sorera.
Kweli kabisa. Tumeishi kwa shida sana.
Ah, pombe ya kienyeji.
Tumezaliwa mapacha wawili, lakini wote tunapata shida, tunaolewa na kuachika.
Oh you my God. Nikaona kwenye hiyo mwaka kumbe mama alikuwa na shida akiwa na miezi mitatu tumboni, alafu na wewe naona ulizaliwa mwezi wa tatu, alafu na wewe una miaka 27 kwa sasa. Mungu ananiambia amekukumbuka kuanzia leo utaenda kwa mkombozi.
Nimeshangaa sana, umejuaje mama yangu alikuwa anapika pombe?
Unashangaa ulijuaje?
Nimeshangaa sana, na ndio maisha yetu tumeishi hayo mpaka tumekuwa.
Ndio hiyo kulelewa kwa kutumia pombe. Mimi nimewahi kuja kwenu
Pombe. Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa mpishi mzuri kabisa.
kwa hiyo pombe.
Kabisa. Maana bila hiyo hatuli.
Amli bila hiyo.
Kabisa.
Mimi nimewahi kuja kwenu jamani.
Hapana.
Sasa kama najua mpaka mtu alikuwa anaishije na amelelewaje kwa kutumia rasilimali gani, kwa nini leo nilikwambia baadaye ukifika nyumbani nachoona utakutana na mtu ataitwa fulani, alafu atakupa labda cheki ya 600,000 basi kwanza tu. Kwa nini usiamini wakati ninachokuambia hapa unathibitisha kwamba
Nimeshangaa sana, umejuaje mama yangu alikuwa anapika pombe?
unashangaa ulijuaje?
Nimeshangaa sana, na ndio maisha yetu tumeishi hayo mpaka tumekuwa.
Ndio hiyo kulelewa kwa kutumia pombe. Mimi nimewahi kuja kwenu
Pombe. Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa mpishi mzuri kabisa.
kwa hiyo pombe.
Kabisa. Maana bila hiyo hatuli.
Amli bila hiyo.
Kabisa.
Mimi nimewahi kuja kwenu jamani.
Hapana.
Sasa kama najua mpaka mtu alikuwa anaishije na amelelewaje kwa kutumia rasilimali gani, kwa nini leo nilikwambia baadaye ukifika nyumbani nachoona utakutana na mtu ataitwa fulani, alafu atakupa labda cheki ya 600,000 basi kwanza tu. Kwa nini usiamini wakati ninachokuambia hapa unathibitisha kwamba ni kweli? Pata haki zako kesho kutwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tabiri naona miaka 32 Mungu akaniambia, nikaona kitu haki yake, haki yake, haki yake. Haki yako inakuja mtoto wa Mungu. Haki yako inakuja. Miaka 32 Mungu anaenda kuachilia haki yako. Abarakoso brere. Laka taka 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 taka. Raka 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 ra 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 ra. Power. Naona wakati huyu anasimama, Mungu akaniambia ngoja nikupe kitu hapa hapo. Ngoja nikupe kitu. Chukua kalamu, chukua kalamu, chukua kalamu. Wewe chukua. Wewe huyo dada, Mungu anataka kumuinua kwa kiwango cha juu sana. Angalia sasa maajabu. Angalia sasa maajabu. Chukua kalamu haraka haraka na daftari, andika, andika. Ngoja angalia sasa. Yaani nashangaa naongea na yule dada ambaye Mungu ameshampa haki. Nikaonyeshwa huyu pia kwenye kifua chake imeandikwa haki yake tayari. Angalia kitu ambacho kinaenda kutokea. Angalia, andika, andika, andika. Oh yeah, oh yeah. Andika moja. Tayari moja, moja.
Tayari.
Moja.
Tayari.
Tisa. Tisa.
Tayari.
Andika 1 9.
Tayari.
Andika 8.
Tayari.
Andika 2.
Tayari.
Soma.
Mwaka 1982.
Hiyo ni namba ya nani?
Ya kwangu.
Wewe una miaka 36 sasa. Wewe una miaka 36. Wewe una miaka 36. Mungu amekupa haki zako zote. Miaka 36. 36. Miaka 36. Kapara lakoso. Lakadaba dosa prada.
Napokea.
1 9 8 2. 1982. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Ah! Kitu imetoka, kile kitu imetoka, come on. Kile kitu imetoka. Mungu amekupima, umepimwa katika Roho Mtakatifu. Na haki zako zimewekwa dhahiri. Mungu amekupa haki.
Una mali kabisa. Wahudumu hapa wanakuwa na akili kabisa. Jesus. Mungu anaenda kung'arisha na kuona mpaka kwenye television. Na kuona mpaka kwenye television. Mungu anaenda kufanya mtu wa tofauti kabisa. Ai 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 ai. Na kutabiria Mungu amekupiga jeki, umepandishwa juu. Jeki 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 jeki. Unapanda juu. Unapanda juu. 1964. 64. 1964 ni namba ya nyuma. 64. Na unajua kuna watu wengine hawajui miaka yao. Mpaka nianze kuwakumbusha ni ili kila mmoja akaandike nani kadi ya kuzaliwa. Kama ulizaliwa kule porini, ni kwanza kukukumbusha wewe miaka yako ni ulizaliwa siku hii. Maana 1964.
64.
64.
Nimezaliwa mwaka wa 1964.
Ndio. Nani amezaliwa mwezi wa pili? Mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Mwezi wa pili. Haki yako tayari. Kuna mchawi ambaye alikuwa anakutesa, naona analia, naona anakwenda. Ndio hivyo, umetoka hivyo. Can I prophesy? Atakuachia ile simu ya Techno Touch. Atakupa na namba yake, atakuwekea kwenye simu, atakwambia wewe nenda. Baadaye nitakupigia. Naona baada ya siku kama masaa 9, maana yake kwenye saa 3 ya mchana tena, atakupigia simu, atakwambia tukutane mahali fulani. Naona pale ambapo mnakutana kuna mtu anachoma mahindi ya kuchoma. Anachoma pale mahindi. Nikaona kama Mount Meru kuna njia inapanda inaenda kwenye jengo la ualimu. Naona pale, naona pale. Wakati mnasimama, naona wakati mnasimama akawa anaongea, akaongea na wewe mambo ambaye ulisikia ukarukaruka. Nikasikia unarukaruka. Nikaona anasema sijui alifiwa, naona anaongea kuja kufiwa, ana mtoto mmoja, ni baba mmoja amevaa suruali ya jinsi, naona amevaa t-shirt, ambayo t-shirt, ambayo t-shirt, ambayo t-shirt. Msaidie. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Hiyo t-shirt amevaa kama zebra zebra, akawa anaongea naye kwa habari ya kumuoa, kwa habari ya kumuoa. T-shirt ya zebra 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 zebra. Kapalo paleke lokasapalika to hadihoho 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 hadi ho ho. Ah. Zebra zebra na t-shirt, suruali ya jinsi na t-shirt ya zebra zebra. Ah.
Eyes fire. Macho ya moto. Mount Meru. Yes.
That is amazing. Atang'arisha maisha yako kwa sababu neno la Bwana. Kwa nini usiamini? Nataka uamini. Nataka niongee na watu maprofesa, madokta, watu walimu, watu ambao wamekaa kisomi zaidi, watu ambao ni wafugaji, watu ambao ni wafanyabiashara.
Mimi nimeshangaa sana kwa sababu huyo baba wakati mimi naongea naye haukuwepo. Alafu amevaa t-shirt ni ya zebra, alafu suruali ya jeans.
Ya zebra zebra. Ndio.
Na hiyo uliosema ni gorofa ni nyumba yake.
Ndio.
Na hiyo gari uliyosemea ni ya kwake. Kwa hiyo nimeshangaa, umejuaje?
Ndio. Biashara mkubwa kati ya huduma neno na damu.
Napokea Baba. Napokea.
Naona pesa nyingi kwenye mkono wako.
Napokea Baba.
Naona pesa mingi hapa.
Napokea.
Naona unahangaika. Naona wewe utakuwa na pesa hata paka kuzidi mume wako.
Napokea Baba.
La so.
Napokea, napokea, napokea.
Kabaradaso.
Napokea.
Naona kuna watoto wako watakuja kusoma elimu ya juu mpaka chuo kikuu. Kwa sababu naona watoto, naona hiyo pesa inakuja Right now, makofi. You may prophesy, man of God. Najua unapata shida sana. Najua kuna mambo ambaye huelewi. Unamuelewa baba yako kweli wewe? Haumjui baba yako. Eh?
Ndio.
Humjui baba aliyekuzaa na mama yako amefariki.
Ni kweli.
Wewe uko mwenyewe.
Ni kweli.
Mungu anakuja kukupa mwanaume ambaye ana shule ya private na utakuwa mkurugenzi na utafurahi sana. Power. Mama nini kusu? Power.
Iye.
Ushangae.
Mtoto au mfupi alianguka hapa. Mimi nakaa naye na ana baba wala ana mama.
Ndio.
Na kweli kuna mtu ambaye ana shule ya private amemwahidi mwakani atamwanzishia shule. Huyu hapa nakaa naye mimi. Kwa hiyo nimeshangaa sana kwa kweli.
Njoo, njoo leta